Baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Senegal, Rais Samia Suluhu Hassan amempongeza mgombea wa upinzani aliyeshinda urais nchini Senegal. Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pongezi kwa rais mteule wa Senegal, Diomaye Faye, baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili ya mwezi Machi 24. Nawasilisha pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Diomaye Faye, rais mteule wa Jamhuri ya Senegal, kwa ushindi wako katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2024 wa Senegal. Na watu wa Senegal kwa uchaguzi wa amani. Natarajia kuendelea kufanya kazi pamoja ili kuimarisha uhusiano mzuri kati ya Tanzania na nchi ya Senegal, ameandika Rais Samia Suluhu Hassan katika mitandao yake ya kijamii. Faye anaingia madarakani baada ya kumshinda mpinzani wake mkuu kutoka muungano wa chama tawala Amadou Ba, ambaye alikuwa rais wa Senegal kabla ya uchaguzi wa kufanyika, na hatimaye Diomaye Faye kuibuka mshindi kwa mara ya kwanza na akiwa rais mwenye umri mdogo kuiongoza nchi ya taifa la Senegal.